Best shows ever.
Yo, woza kama woza watu wangu wa power, ni ajeni. Hope mko fiti, hope mnaendelea poa. Nimewamiss sana, najua pia mimi mmenimiss kwa wale wenye mnatusupport na wale wenye mko na sisi. Nimewamiss, msishangae mbona niko hivi, wengine wananiangalia. Nikaa nimehema kiasi, lakini msijali. Na pia hata mkiangalia ni kama mavazi haiko sawa. So kuna vitu ambazo zinatokea, lakini mi hoping kila kitu itakuwa sawa. So guys, mimi naweza sema kwanza before hata niongee kitu imefanya kwanza nikakuja hapa, kwanza niwashukuru sana kwa watu wenye mlitupa support na kunipatia support yenye mlinipatia, nikafanikisha kufika pale kwa daktari wako Obina na nikafanikishwa kumsaidia nani, kumsaidia Obina. Niseme kwanza shukran, shukran, shukran tena sana tena zaidi. Yeah, nimekosekana kama siku tatu sijakuwa nikiwapatia any update, lakini nilikuwa na reason zangu zenye zilikuwa zinafanya mbona sijakuja nikiongea, lakini wengine nimekuja hapa hivi nimeongea, jua kuwa kuna sababu yenye imefanya nikaongea. Ama nikakuja hapa hivi nikakaa na nikafanya nini? Nikaongea na nyinyi. So ninasema tu shukran, shukran, shukran tena sana. Juu mahali penye tulipata Obina, hata nyinyi mlishuhudia tulimpata huko makaburini. Na ili ni have mimi venye nilisafiri hata sikukaa sana, venye nilipatiwa full details nikakuja. Alikuwa ameniambia kuwa nichukue mtu ambaye namwamini sana, na ndio maana nitoka hapo hivyo nikamchukua Levin na nikamchukua pia kazini yangu Van, tukaelekea huko na dereva tukaenda, na kweli ilikuwa ukweli venye alikuwa amenielekeza, though ilikuwa jambo ambalo linaumiza kabisa, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu maana tulimpata akiwa hai, hata kama bado ana maumivu za ndani ndani, lakini hoping atakuwa salama. So ni waseme tu shukrani tena sana. So kitu kingine ni moja ndio hii hapa hivi. Leo hii nimefanikisha kuenda kumuona Levin. Hata mimi actually mimi ndio nimefanya communicate na yeye, lakini alikuwa amesema kuwa this boy ambaye sijui anaitwa Simon, hiyo na according kwa venye niliambiwa na daktari wake Obina, lakini yeye akikuja pale hivyo anasema kuwa anaitwa Gidi. Huyu mwana wote ni mweusi tu kama makaa imechomewa, sijui ni Pokot. So hawa wasee sitawadanganya, mimi nitawa open. Hawa sio bado ni shirika moja na Sally according kwa venye niliambiwa, na nikujaribu tu kutufuli hapa, anajaribu kutufuli. So leo hii alikuwa amesema kuwa anataka kumeet na sisi, lakini Obina kwanza tutamruhusu kwanza kwa kamera kwa vitu zingine zenye tunajaribu kuziweka sawa sawa. So leo hii nikammeet akiwa yeye na huyo jamaa, huyo best, sijui ni best yake, sijui ni brother yake, hiki kijamaa kingine hiki kimekuwa hapo kifupi kinaangalia hivi chini, ungefikiria kimefanyiwa welding kwa uso. So akakuja hapo, amekuja hapa hivyo, tuka time mimi nimekuwa pale naongea, kuna some of things ilikuwa must niziweke wazi. Must ilikuwa niziweke wazi because niliambiwa lazima niziweke wazi according to Sally, which is hizo mtazisikia mingi pale kwa Levin. Hapo mtajulia more details pale venye kila kitu imeenda. So pale nikiwa pale nataka kuongea, huyu boy, huyu mfupi huyu ametokea, huyu Simon, huyu mweusi huyu. Anakuja alafu anatry kwanza kupigana na mimi. Yeah, tumevurugana venye alikuwa anataka. La hata mnaona venye niko, hii ni damu yake hii. Unaona? So mimi naweza tu ambia kitu kimoja, mimi nishasema kuwa kitakachozaliwa nitakinyonyesha, na mimi hakuna kitu chochote ambacho naogopa. So Simon, na wewe na huyo boy sijui ni nani wako, hata sijui ndio bwana wako, sijui labda naweza kusema nyinyi mabrother kumbe mmeoana. Cause watu wote wanafanya chama kimoja na Sally, wanaweza kuwa wamefanya nini, wameoana. So pale hivyo tumevutana, tukavutana, tukavutana hapo hivyo, na kumbe kile kingine kimekuwa kichizi, kije. Jay na yeye hivi kugeuka. Kumbe anatoa manguo leo. Jay naye leo alikuwa anataka kuonyesha tu Mr. Samson live live. Alikuwa anataka kuonyesha tu live live. Lakini sasa vitu zingine pia brother yake ndiye hapo ameamua sasa akaachana kwanza na vurugu zenye amekuwa nazo na kumkimbilia kufanya nini, kumuokoa. But mimi kitu naweza tu ambia ni timu yote ya Sally mlichoose kuwa mnataka violence. Mkasema kuwa vitu za wenyewe hamtarudisha. Hiyo grupu yenyu mmeendelea kuileta karibu na sisi, ndio imekusanyika pamoja. Sawa basi, kama mlichoose basi vita, ingieni basi kati, basi tukafanya nini? Tupambane. But kitu kingine kitu nitakwambia, sijui ni Simon ama Gidi, sijui nani. Kitu nitakwambia kitu kimoja. Bro, angalia tu watu wa kujoku nao. Mimi kama nikuface vitu mingi sana nimeface. Huwezi ukakuja ukaniambia kitu. Tutapelekana wewe wenye unataka. Utakuja uniongeleshe vile unafikiria, ukifikiria mimi nitafanya nini, nitaogopa. Hutaniweza. Hicho ndio kitu nitakwambia tu, hutaniweza.
Fanya jam venye utajam, lakini nimekwambia lazima hizi this time round nyinyi wote uliona kuku imekula mahindi yenye iko na dawa, hivyo ndio mtakuwa tu mnajikunja tu hivyo. So guys, naweza tu ambia ni sina mengi ya kuongea, lakini nawapenda sana tena zaidi kwa support yenye mnapeana na support yenye mnatuonyesha. Na kitu kingine ni msahau kufika pale kwa Levin mkaone kila kitu venye imeenda. Hapo ndio mtapata full details. Nawapenda sana na usitoke hapo hivi kama huja subscribe, na ukisubscribe usahau kutana na notification bell. Ukistana na notification bell, hiyo ndio nikipost update ya mapema YouTube itakuwa inakunotify wewe ukiwa mtu wa kwanza kabisa kujua kuwa Ramsey afanya nini, Ramsey amepost kitu. Nawapenda sana kwenye mnanipenda. Nyinyi haters, endeleeni tu kuhate hivyo hivyo tu. Sina chuki na nyinyi. Na nikimalizia siku zote mimi husemaje? Mimi husema always peace.